Ndugu zangu wananchi wa Dodoma, nawashukuruni sana kwa kujitokeza kwa wingi kuja kupata huduma hii ya matibabu ya macho. Tungeweza kutangaza na bado msije, tungeweka maturubai na viti hapo na bado msije, lakini nimefurahi kuona wananchi wangu mmefika kwa wingi kupata huduma hii, na niwaambie tu kwamba huu ni mwendelezo wa utoaji wa huduma katika jimbo letu la Dodoma mjini. Hii ni awamu ya pili tunaendelea nayo. Tutaendelea na huduma nyingi zaidi katika kuwahudumia wananchi ili tuondokane na tatizo hili la magonjwa ya macho. Kama alivyosema hapa daktari, mkoa wetu wa Dodoma sisi ndo tunafikiri tunashika nafasi ya juu sana kwa kupata matatizo haya makubwa ya macho kwa wananchi wetu kwa sababu ya aina ya mazingira tunayoyaishi. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Dodoma muwe mnajitokeza kwa wingi kupima afya zenu mara kwa mara ili kuweza kufahamu mazingira mlionayo ili matibabu yaanze mapema. Na kama nilivyosema kwamba hii ni mwendelezo wa huduma mbalimbali, imani yangu ni kwamba tutaendelea kushirikiana na mimi mbunge wenu nipo, tutaendelea kutafuta fursa mbalimbali ili mpate huduma hizi bure pasipo malipo yoyote, nikijua kwamba nakwenda kuhudumia kundi la watu wengi ambao asilimia kubwa hawana uwezo wa kulipia gharama hizi kubwa. Kwa siku ya leo mmepata bahati pia, naambia mtapimwa na magonjwa ya ndani kwa maana ya shinikizo la damu na kisukari ambayo pia imejumuisha katika mpango huu. Kwa huduma hizi tunazozitoa, na nyinyi mnajitokeza kwa wingi kama hivi leo muweze kushiriki moja kwa moja katika kuwaunga mkono hospitali hii ya rufaa. Nishazungumza na RMO, lakini naendelea kufanya jitihada. Nataka niendelee kutafuta vifaa vingi zaidi, hasa katika eneo hili la macho hili. Nitatafuta wafadhili watusaidie, na hata ndugu zangu mkiweza kunisaidia vifaa nitashukuru, ili na ninyi mkiondoka hivi basi huduma hizi ziwe zinaendelea. Najua hospitali wanavyo vifaa, lakini tukiongezea uwezo huo itatusaidia sana. Kwa hiyo nawategemea sana, na kwa sababu nimekubali mimi kuwa mwanachama wa kwanza wa Lions Club hapa Dodoma na nitaanzisha tawi.
Tupate club moja tupate.
Sawa.
Hiyo.
Tupate club moja hapo.
Yeah.
Sawa, sawa. Niko tayari kuisimamia kuanzisha hapa. Kwa hiyo na mimi naamini kabisa, naamini mtanipa ushirikiano huo. Lakini sambamba na hilo, unataka kusema?
Nataka niseme kwa sababu umesema kuwa bado unataka kuendelea kupata nani service, mimi nakuahidi kuwa if you give me a good feasibility, I can apply for Lions Club International for some funding.
Ndio. Ndio. Nakushukuru. Haya. Nimeleta maombi, atakwenda kuyafanyia kazi ili tuone namna nzuri ya kuweza kuiboresha hospitali yetu. Lakini la mwisho katika kutoa huduma kwa wananchi, hii kwa sababu leo nimepata nafasi, niwape tu taarifa kwamba na mimi kwa nafasi yangu kama mbunge katika kuwasaidia wananchi wangu wa jimbo la Dodoma mjini, siku chache zijazo, kwa maana miezi michache ijayo, nitanunua gari kubwa ambalo itakuwepo pale mochwari. Mtu yoyote atakayekuwa na msiba Dodoma mjini, kazi yake yeye itakuwa ni kuweka mafuta na kumlipa posho dereva, lakini gari ile itakuwa iko pale kwa ajili ya mtu yoyote kupakia maiti yake na kusafirisha watu kupeleka kijiji chochote. Kwa hiyo tutaweka utaratibu mzuri, gari ile itakaa pale mochwari. Yoyote anayefiwa ambaye zamani alikuwa hawezi kulipia usafiri, ofisi ya mbunge inatoa usafiri bure kwa mtu yoyote bila kubagua mtu yoyote. Mtu yoyote mwenye msiba ataleta barua yake pale ofisini, tutamtambua, tutampatia gari la kupeleka msiba wake popote unapokwenda ndani ya jimbo langu. Kwa hiyo ni huduma ambayo mimi nitaitoa kama mbunge wa jimbo la Dodoma mjini. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, nawapenda sana wananchi wangu. Asanteni sana.